Sign anaonyesha kitambulisho chake, anapata pesa yake.
Mamlaka za serikali nchini Tanzania zinasema kwamba 8% ya raia wa taifa hilo la Afrika Mashariki lenye watu zaidi ya milioni 60 wanaishi katika umaskini uliokithiri, yani ambao hawawezi kumudu hata gharama za chakula.
Lakini kuna sehemu ya pili, miundombinu na kukuza uchumi wa kaya. Hapo kwenye uhamasishaji wa
Tumemtembelea Valeria Augustin, mkazi wa mji wa Moshi mkoani Kilimanjaro, kaskazini mwa Tanzania, ambaye amefanikiwa kutoka katika umaskini uliokithiri kupitia mradi wa kunusuru kaya maskini nchini Tanzania, TASAF. Ni kiongozi wa kikundi cha wanawake kwa jina Pasha chenye wanachama 10, ambapo Valeria ni katibu mwenezi wa kikundi hicho.
Karibuni. Tunashughulika na biashara ndogo ndogo. Mwenye kutembeza mitumba anaenda zake, mwenye kuuza mboga anauza, kila mtu anatoka akirudi kwenye kikundi yuko sawa. Majukumu yangu ni kuhamasisha watu siku ya TASAF, kila mtu atoe hisa zake, hamna kulaza hisa.
TASAF ni mfuko wa kijamii ulioanzishwa na serikali ya Tanzania kwa ajili ya kusaidia kaya maskini na zile zilizo katika mazingira magumu. Inatekeleza miradi mbalimbali ya kijamii na kiuchumi katika maeneo ya Tanzania bara na visiwani, ambapo miongoni mwa miradi hiyo imelenga kunusuru kaya maskini, miradi ya maendeleo ya jamii, miundombinu na miradi ya kukuza ajira. Kulingana na TASAF, Valeria ni miongoni mwa Watanzania waliokuwa katika kiwango cha hali ya juu ya umaskini waliotambuliwa na jamii na kupitia tafiti zilizofanyika. Zaidi ya walengwa 600 katika halmashauri ya mji wa Moshi pekee wamefanikiwa kutoka katika hali ya umaskini uliokithiri kupitia mpango huo wa TASAF.
Mpango wa TASAF kwa hali ya kawaida unahudumia kaya, na mara nyingi anayejitokeza siku ya malipo kwa ajili ya kuchukua malipo ya kaya ni mwakilishi mmoja wapo ndani ya wanakaya. Na mpango huu ulilenga mwakilishi wa kaya, ulipendekeza hasa mwakilishi wa kaya awe mwanamke kwa maana ya mama. Kwa hiyo wanaojitokeza wengi kwa ajili wanaofika kwenye maeneo ya vituo vya malipo ni akina mama. Tunaamini kwamba akina mama ndio wanaotunza familia, ndio wanaotunza watoto, ndio wanaojua mahitaji ya familia. Kwa hiyo mama akipokea pesa, pesa yake haiendi kupotea, inaenda kufanya maendeleo kwa ajili ya kaya.
Valeria alifanikiwa kujinusuru katika hali ya umaskini uliokithiri kwa kuanza kujishughulisha na miradi ya ufugaji, ambapo mpaka sasa anafuga kuku, ng'ombe, mbuzi, sungura, bata na ameweza kumudu gharama za mahitaji ya shule ya watoto wake. Ameweza pia kujenga nyumba ya kuishi yenye ubora tofauti na aliyokuwa akiishi hapo mwanzo. Anayo malengo makubwa ya kutimiza katika maisha yake.
Mimi nawashauri wanawake wengine wafanye biashara, wasilale. Kile kidogo unachopewa ndio chanzo. Akinunua unga kilo 1 na mafuta nusu lita, anaweza kupika kitu chochote na akauza akapata faida. Akianza kupata hata 200 akaweka kwenye kibobo, lazima inakuwa faida, inaongeza kipato. Maisha yangu ya baadaye natamani kuwa nyumbani, niwe mfugaji wa nyumbani wa kuuza kuku, kwa ajili naweza kuuza hata kwa njia ya simu na napata wateja.
Valeria ni miongoni mwa wanufaika wengine wa mpango wa TASAF unaofadhiliwa na wahisani mbalimbali wakiwapo Umoja wa Ulaya kwa kushirikiana na serikali ya Tanzania.